Hata mimi mwenyewe ujio wangu wa Benny Hinn hapa sijajua alikuja kufanya maombi ya nini, kwa sababu Kenya ilidharau watumishi wa Mungu, ikaenda ikamuita Benny Hinn. Sasa Mungu akakasirika. Si kwamba eti Benny Hinn alileta maafa, Mungu ndo alikasirika, akaona acheni muone ya kwamba sasa hili jambo mlifanya si jambo mzuri.
Okay. Unahisi ni matarajio gani kwa watu mtumishi wa Mungu anapofika mahali kwa maombi, kitu kama hiyo?
Okay. Ni tufikirie kwanza ama ni tuanzie hapa kwamba ni kitu gani kitafanya mpaka mtumishi wa Mungu afike mahali. Sababu unaposema mtumishi wa Mungu ni anaenda mahali ambapo pana shida ambayo imeshinda akili za kibinadamu. Sasa kunahitajika hekima ya kiungu ikaweze kuingilia kati ili watu waupate msaada wa kiungu. So matarajio ya watu kumwendea mtumishi wa Mungu na kumuita kwao ni kwamba wanataka suluhisho la kiungu, ikiwa basi kuna mambo ambayo yamekuwa mazito katika maisha yao, basi yakaweze kuwaondokea, yani wakaweze kupata ukombozi kutokana na mambo ambayo walikuwa wakipitia zamani.
Ndio.
Ndio.
Sasa mchungaji, tukiangalia siku za nyuma kidogo, kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Benny Hinn kutoka nchini Marekani.
Ya Benny Hinn. Ya Benny Hinn.
Alikuja hapa Kenya kwa ibada ya maombi. Na sasa Wakenya walitarajia kuwa Kenya itabadilika, na sababu kulikuwa na vitu ambavyo maybe Kenya serikali ya Kenya ilifanya, yani iliona mpaka ikamuita huyu mchungaji aje afanye maombi. Lakini sasa kulingana na vile watu tumeona wanaongea, vile watu tumeona wanachukulia ile swala la maombi yaliyofanyika hapa Kenya na haya yanayotokea ni vitu viwili tofauti. Je, unaliongeleaje swala hilo?
Okay, hili swala naweza nikaliongelea hivi ya kwamba kitambo mpaka aende kuitwa Benny Hinn kutoka kule anatoka wapi Benny Hinn?
Kutoka Marekani.
Anatoka Marekani, ya Marekani.
Ndio.
Sasa kitambo Benny Hinn atoke Marekani na aje hapa, alienda kuitwa, si ndio?
Ndio.
Lazima huyo mtu aliyeenda kumuita, wakiwa ni hao viongozi, kuna kitu waliona. Kwa nini hili jambo ambalo waliliona wasile address kwanza kwa pastors wa Kenya ama wachungaji wa Kenya, waseme katika taifa letu kuna hili na hili na hili ambalo tunapitia, basi tunaomba tukaweze kukutana pamoja tukaweze kuomba. Waite tu wachungaji wengi, waite Ng'ang'a, waniite mimi, waite Harrison Ng'ang'a, yule baba ule wa kufundisha, waite hapa Ezekiel, waite watumishi wengine tu wazuri. Hao wenyewe wanajua kuna watumishi wa Mungu wazuri hapa Kenya, si ndio? Wawaite tu wale watumishi wa Mungu, basi waombe. Ikiwa itashindikana, kwa sababu madhabahu si tofauti, so ikiwa itashindikana, sasa ndo wanatafuta yule ambaye labda anaweza kuwa yuko juu ya uwezo wa zile shida ambazo sasa zipo, kwa sababu Mungu wa mapasta wa Kenya atakuwa ameshindwa. Hao wakachukua jukumu la kwenda kumuita Benny Hinn wakati hawajaambia watu, hata Mkenya. Sijui kama ulikuwa unajua kwamba Kenya inapitia nini ndio sasa inafanywa maombi.
Hapana.
Wewe ulikuwa hujui, na hata wenye walienda pale ni maombi ya taifa, linapitia nini taifa. Ndio kuanzia hapo ndio tuone kama tumetoka katika hiyo mikono ama hatujatoka katika hiyo mikono. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe ujio wangu wa Benny Hinn hapa sijajua alikuja kufanya maombi ya nini.
Okay.
Mimi tu sijajua amekuja kufanya maombi ya nini. Ndio.
Sasa okay, kwa macho ya kiroho ama hata macho ya kibinadamu ya kawaida, kuna wale ambao wanaona baada ya Benny Hinn kutoka hapa Kenya, kuna maafa sana yametokea, hata hususan pia ya wakubwa wengine wa serikali. Kuna wengine watu ambao ni wakubwa wanajulikana, kuna vijana ambao wanajulikana. Kumekuwa na maafa ya kiholela holela. Halafu pia imechangia haswa pia na maafa katika nchi yetu ya Kenya. Maandamano yameleta maafa sana, na watu wengi walikuwa wanatarajia kuwa haya mambo kama haya hayataweza kutokea.
Je, unahisi yani ni sawa ama ni vipi?
Hii naweza sema ni adhabu. Naweza sema ni nini?
Ni adabu.
Kwa sababu Kenya ilidharau watumishi wa Mungu, ikaenda ikamuita Benny Hinn. Sasa Mungu akakasirika. Sio kwamba eti Benny Hinn alileta maafa, Mungu ndo alikasirika akaona acheni muone ya kwamba sasa hili jambo mlifanya si jambo mzuri. Kwa sababu gani? Hiyo ni dharau. Unajua Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi, si ndio? Aliponywa na mjakazi wake. Alikuwa ni mgonjwa, alikuwa hawezi akaambia mtu ule ugonjwa wake, lakini yule mjakazi pale alipomuona akasema, nendeni katika nchi ya Israeli, mtaenda kutapata kuna mtumishi wa Mungu yuko huko, anaweza akatamka jambo kwa huyu bosi wangu na akapata kupona. Yule mtu wa kazi ndiyo aliponya maisha ya jemedari wa jeshi. Sasa ikiwa Kenya tutadharau watumishi wa Mungu ambao wapo hapa, elewa mtu kama Ezekiel ametolewa hapa katika Kenya na Mungu kwa sababu gani? Elewa watu kama watumishi wengine Ng'ang'a, hata mimi pia nimetolewa hapa na Mungu kwa sababu gani? Tumetolewa hapa na Mungu kwa sababu tukaweze kuwa suluhisho katika kizazi hiki, maana maandiko yanasema kwamba nitatoa nabii katikati yenu. Kwa hivyo wakati taifa linapopitia hali ngumu, Mungu mwenyewe huwa kuna watu ambao atawatoa hapo kwa sababu wakaweze kusimama kwa ajili ya shida ambayo iko hapo. So wakati walipokosa kutambua watu, kwa sababu kama ni tuseme kama kwani naweza nikasema hivi, tunatafuta nini zaidi? Tunatafuta kumuona Mungu wapi zaidi ya Ezekiel? Tunatafuta kuona Mungu wapi zaidi ya Ng'ang'a? Tunatafuta kuona Mungu wapi zaidi ya kina Jeremiah? Tunatafuta kuona Mungu wapi? Sisi wengine hatujulikani, hatuko kwa platform, that's okay. Matemu yetu bado lakini yanakuja. Tunatafuta kuona Mungu wapi zaidi ya hapo? Maana kama ni watu wanapona, wanapona na watu wanaangalia hizi TV, watu wanaziangalia, sio kwamba waziangalia kwa nyumba zao, hao wakubwa wanaangalia TV. Na wanaona watu wanapona, na wanaona watu wanaomba, na wanaona vitu, wanatabiri vitu na vinafanyika. Wanatabiri vitu na vinafanyika. Kwa nini wasichukue hawa mapasta kwanza, hawa wachungaji wakaomba kwanza? Ndio maana katika episode yangu nilisema watambue umuhimu wa wachungaji. Sio nikasema watambue umuhimu wa wachungaji. Walipokosa kutambua ikawa hivyo sasa vile ambavyo. Kwa hivyo hii ni hasira ya Mungu. Hata si kwamba eti Benny Hinn ndio alileta maafa wala nini. Kufa kila mmoja atakufa na kila mmoja ana siku zake, lakini sometimes unapodharau mtu wa nyumbani kwako, hata ule mtu wa nje hata kuwa na kuendelea vizuri. Ya, kwa hivyo mimi naweza sema hii ni kama ni hasira ya Mungu tu na ni adhabu ya Mungu kuonyeshwa kwamba anzeni kutafuta vitu hapo kwenu kwanza, alafu vikishindikana ndo mtoke nje. Hata we mwenyewe kama una imani ya Kikristo, si ndio? Ukishikwa na jambo unaanza kuomba wewe mwenyewe ama unakimbia kwa mchungaji tayari? Si unaanza kuomba wewe mwenyewe?
Ndio, ndio.
Si unaanza kuomba?
Ndio.
Halafu unaambia kama ni mke wako ama kama ni mke anaambia bwanake, mimi napitia hali ngumu, acha nikamwambia mchungaji, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna vitu vingine huwezi ukalala ukaamka ukatafuta pastor wa nje na watu wako hapa. Tena mapastors wa hapa hawakutambulika. Hawakutambulika. Kwa hizo tenti sikuona watu wakiwa wengi. Mimi sikuwa na fare ya kuenda. Mimi sikuwa na fare ya kuenda. Lakini nitakuwa nao tu siku moja. Na nitaenda kwa hizo events zao. So hii ilikuwa ni adhabu ya kwamba sasa watambue wachungaji walioko katika taifa la Kenya.
Tukirudi hapo kwa kudharau, nimeona hiyo ina point kwa sababu tumeona pia video za mchungaji Pastor Ezekiel akitabiri kuhusu haya mambo ambayo yametokea sasa. Pia kuna watumishi wa wengine wa nchi tofauti tofauti kama Nigeria wametabiri sana kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea hapa Kenya. So unaweza kuwaambiaje watumishi wa Mungu pengine wakiwa na jambo kama hilo, je, wanafaa wafanyeje?
Okay. Nitakuja kulingana na Daudi, alikuwa mtumishi wa Mungu, King David. Alikuwa huyu ni alikuwa ni mfalme. Mfalme naweza mfananisha na gavana ama rais saa hii. Mfalme, gavana ama rais, ama tu alikuwa ni mfalme, alikuwa ni rais. So yule rais alikuwa yuko na mtu wa Mungu. Si ndio? Kwa sababu rais anahudumia watu wote. Ni rais wa waganga, ni rais wa wachawi, ni rais wa devil worshiper, ni rais wa sisi watu wa Mungu pia, ni rais wa watu. So yule anasikiza kila mtu. Si ndio? Na hawezi leta ukabila, na hiyo ukabila inaletwa na hizo madini na hizo madhehebu tofauti tofauti. Sasa pale lazima awe ako na mtu wa Mungu. So kile ambacho naweza nikasema ni kwamba Watumishi wa Mungu wanatamani hata leo wakiwa na jambo kama hilo waweze kumfuata yule rais. Nafikiri itakuwa vizuri wamfuate yule rais, basi watume waraka, na huo waraka rais yoyote atakayekubalika, isiwe ni kwa Rais Ruto peke yake, hata mwingine, hata mwingine, hata mwingine, akiwa atapokewa waraka ya kwamba kuna mchungaji Ezekiel, kuna mchungaji Clinton, kuna mchungaji Ng'ang'a, kuna mchungaji nani ako na simu na wewe anataka mkaongee mambo fulani, basi yeye aje, ako na private, lazima aende na umati. Yeye mwenyewe anaweza enda mahali kama yeye, kuna mahali huendi kama mtu ambaye una cheo, kuna mahali unaenda wewe kama wewe. So unaenda unasikiza Mungu anasema nini juu ya maisha yako, kwa sababu ni mengi ambayo unaweza kuyaamua yakawa yamekasirisha Mungu na wewe hujui. Kuna mengi unaweza ukayaamua yakawa yanapendeza Mungu lakini wewe hujui. Uko na watu wanakataa lakini hilo jambo Mungu analipenda. Uko na watu wanaliunga mkono, kumbe hilo jambo Mungu halipendi. So lazima kukawe na Nathan. Nathaniel alikuwa ni nabii wa Daudi, alikuwa ni nabii wa King David. So kupatikane ni hawa viongozi waheshimu Mungu kwanza. Waheshimu Mungu hawa viongozi, na wakiitwa basi wanyenyekee chini, wajue kwamba habari hizi ni habari za kutoka kwa Mungu aliyewaweka katika huo uongozi. Nafikiri hapo kutakuwa vizuri sana. So hapa nikifafanua vizuri ni kwamba viongozi wasikie kutoka kwa nini? Kutoka kwa wachungaji. Na wachungaji nao wawatafute, waombe hizo nafasi. Huenda ikawa waliomba hawajapata hizo, huenda ikawa hawajaomba, si ndio? Kwa hivyo umeonyeshwa kitu chochote na Mungu na umeambiwa chochote, kabla hujakileta kwa mitandao watu wakakisikia, tafuta huyo mwenye kinamhusu. Unajua wakati mwingine uongozi una roho nyingine ya kutokuwa chini, si ndio? Kwa mfano mimi ni pastor na kutoke nabii kanisani anaambia mambo hadharani, hiyo naweza nikakubali. Akwambia mambo hadharani, hiyo wewe ukubali.
Ndio.
So kama vile watu wameona kitu kama sisi wachungaji, kama tumeona vitu kama vile vinakuja kwa tai kanisa, kwa sababu Mungu si Mungu wa mabaya. Hii si kitu kwamba itokee alafu watu waseme fulani alitabiri fulani, hata kama vinafanyika, lakini vinafanyikia nani? Vinaua watu ambao hao watu kungetafutwa njia hizo roho zingepona. Mbona sasa watu wakufe kwa sababu unabii wetu unatimia? Na Mungu si Mungu wa kukufa. So tuwatafute wale watu, basi wakikataa ndio tukuje wazi tuseme nilitafuta rais, nilitafuta gavana, katafuta mbunge, katafuta MCA, katafuta women rep, lakini akakataa. Lakini huu ndio ujumbe ambao Mungu alikuwa ameniambia niwaambie. Kwa hivyo hili na hili litafanya nini? Litatokea.
Okay, asante sana.
Ndio.
Sasa kwa haya yote ambayo yanaendelea sasa tunaona Generation Z, vijana wetu hawa ndio ambao sasa wame take over, yani wamefanya jambo ambalo halijai tokea katika hata msingi wa taifa letu la Kenya.
Generation Z.
Je, una ushauri gani kwa vijana ama generation hii?
Okay. Ushauri wangu ni kwamba ni hivi, walifanya vizuri kama haina ushawishi wa siasa. Walifanya nini?
Vizuri.
Kama hakuna ushawishi wa siasa, kama kulikuwa hakuna kitu kingine nyuma, basi walifanya vizuri. Lakini ikiwa hilo jambo walilifanya kwa sababu ya kutarget mali za watu na kutarget kutaka kusambaratisha watu kiuchumi, kama wale ambao waliwabomolea kila kitu, sasa hapo hawajafanya vizuri. So ikiwa hao wenyewe ndani ya mioyo yao walikuwa wanafanya vile kwa sababu ya kutetea maisha yangu mimi, ya kutetea maisha hata ya ofisa wa usalama, kutetea maisha ya watoto wangu, kutetea kila kitu ambacho sasa kinastahili kuwa mahali pasawa, basi walifanya vizuri na wanastahili kupongezwa. Lakini tujue hata wale ambao waliwaharibia mali pia wana watoto, pia hao nao wana maisha. Ile kuna supermarket moja ilienda ilikuwa na wafanyikazi karibu 30, sijui niliona 30 kama ni 50 hapo, niliona tu kidogo, sifuatilii sana hizo mambo. Sasa hao watu wako na familia. Hebu angalia hiyo factor tree. Kuna hesabu inaitwa factor tree, mimi nilikuwa nikifanya. Hebu angalia huyo mtu alikuwa anafanya kazi hapo, alikuwa anafanya kazi, mfanyi kazi anamtoa kumfulia nguo, wa kumfulia. Sasa unaona vile ambavyo kulikuwa sasa kumegawanya channel. So huwezi tafuta kazi kwa njia ya kuharibu kazi. Kwa mfano mimi nije kwako nikuibie vitu zote alafu niseme nilikuwa mimi natafuta kazi. Kunawezekana hivyo? So ndio sasa ninaona hilo swala ni kwamba walifanya vizuri kama hakuna kitu kingine nyuma ambacho, kwa sababu najua Kenya ina mambo mengi.
Unaweza ona mtu anapiga kifua, kumbe sasa ni kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe. Hii Kenya mambo mengi sana. Kenya sasa hakuna mtu unaweza amini saa hii. Sababu unaona mtu anaweza jipiga kifua na kutetea na kutetea, akitoka hapa anaangalia maslahi yake yeye mwenyewe. Sababu hata sasa huyo kiongozi wa Gen Z saa hii akajitokeza, akijengewa gorofa, akipewa gari ya milioni 30, basi hata kujali na nini? Hakuna kitu atakujali nayo. Hata wale watu unaona wanapiga kelele kwa mitandao wakidhani kwamba wanataka kusaidia watu, my friend, ni Mungu akusaidie. Hao watu hawatasaidia watu.
Gen Z wenyewe wanasema hata hayo ambayo yametokea, yani ilikuwa ni kwa sababu serikali iwasikize, maanake hata wakiongea kiuzuri hawataweza sikizwa. Lakini hata yale ambayo yametokea, yani serikali sasa imejua kweli kuna vijana ambao wamekasirika na hii serikali ama wamekasirika na kile ambacho yale maisha ambayo yako sasa Kenya. Sasa je, unahisi ni vijana hao vijana kwa njia kama hiyo ilikuwa iko sawa?
Kulingana na matakwa yao ni sawa kabisa. Sababu si hata maandiko yanasema imani haiji ila kwa ncha ya panga. Si ndio?
Ndio.
So kwa njia kama hiyo ambayo umenieleza kwamba walikuwa wanataka kusikizwa, si ndio?
Ndio.
Basi wajitokeze. Si rais amesema kwamba tukuje tuongee kwa meza.
Ndio.
Basi wafanye nini?
Wajitokeze.
Wajitokeze, si ndio utasikizwa? Wewe ulikuwa unapiga nduru uko kwa kisima, umewekewa ngazi, basi toka, hutaki kutoka. Sasa mtu atakusaidiaje ukiwa huko chini? Sasa ni hapa sasa wafanye nini? Vijana wajitokeze. Vijana wakishajitokeza waongee matakwa yao, na mtu akiwekwa katika nafasi ya uongozi basi atosheke na ule mshahara ili apeleke maendeleo kwa watu wengine. Shida ni kwamba hata huko serikalini kuna vijana huko, si ndio? Si mnasema serikali ni ya vijana, serikali ni ya mahasara. Si mahasara tuliwaweka huko, lakini sasa mbona hawafanyi? Tunaona makanisani wanachanga michango kubwa kubwa, billions of money, wakati kuna watu hawana kazi, mambo ambayo hata hayo mambo ni ya maudhi, viongozi hawana maneno mazuri na watu. So hii walitumia njia nzuri, lakini kwa sasa inastahili sasa kuona wale ambao watapata bahati, kwa sababu sasa hivi kwamba eti serikali ndo itaacha kupeleka miswada bungeni, si ndio? Bunge likirudi si miswada itapelekwa.
Ndio.
Sasa kama itakuwa watu hawajaongea, rais atakuwaje na kupasisha vitu kule? Tutakuwa kila siku tukiandamana basi. Kwa sababu jitokeze hutajitokeza, nipeleke mswada bungeni, tukipitisha tuko na wasiwasi, kwa sababu nyinyi mnaweza mkaja mkafanya nini, mnaweza mkaandamana. So ile kitu muhimu ni kwamba waliomba wasikizwe vijana wetu, na sasa nafasi ipatikane ya kusikizwa. Basi ni hivi, kukiwa hakutatoka kiongozi yule ambaye ali mobilize ama ali coordinate huu mkutano wote, si ndio? Mpaka Mombasa watu wakatoka, wapi watu wakatoka, basi tuandae sherehe ya kimataifa, si ndio? Tukutane kama hata ni hapo stadium, kama ni Moi, kama ni wapi, watu mabasi itolewe, mabasi ya serikali, vijana wote wachukuliwe, rais aende asikilizie vijana wote pale, wapange tu kama hiyo, si ndio?
Okay.
Kwa sababu tunaogopa, maana hata mmoja akienda anaweza enda kuongea matakwa yake, na sisi kesho kutwa sisi tukapinga na yule amepewa kazi, sisi tumepinga. So tukawa watakupinga kila wakati. So cha kufanya ni tuchague uwanja mkubwa ambao unaingia vijana wote. Hata kama itakuwa ni wiki nzima, hata rais atangaze holiday ya 4 days, asikize vijana. Holiday ya 4 days. Grupu ya kwanza kama hiyo, kama hiyo uwanja haitoshi, grupu ya kwanza, grupu ya pili, grupu ya tatu. Kila kijana kutoka taifa la Kenya aende pale asikize, na aende pale asikizwe na rais. Rais akutane na watu mwenyewe. Itakuwa hiyo ndio njia mwafaka kabisa na ya sawa. Hata kama mtu atapinga hapo ni apinge, lakini hiyo ni sawa kabisa.
Asante sana mchungaji, maana huo nahisi ni ushauri mzuri kabisa.
Yeah.